Ni kuja kuwapongeza, kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya ya kuhakikisha kwamba chaguzi ndani ya tawi zinafanyika ipasavyo kwa mujibu wa sheria na taratibu za chama, kwa mujibu wa katiba yetu ya UWT, kwa mujibu wa miongozo yote ambayo Chama cha Mapinduzi inaitoa siku hadi siku. Naomba niwapongeze sana kwa hili na nimefurahi sana kusikia chaguzi katika matawi zimekamilika kwa upande wa jumuiya ya UWT, lakini hata chama. Hongereni sana. Hii inaonyesha uaminifu wetu ndani ya chama, uzalendo wetu wa kukipenda Chama cha Mapinduzi, lakini bado kukitumikia, kukilinda na kuhifadhi na kuhakikisha kwamba kinaendelea kuwepo madarakani. Naomba niendelee kuwashukuru sana. Lakini pia lengo letu la pili tusema tuje tuhamasishane, kwa sababu leo ndo siku ya mwisho ya kuchukuliwa fomu za wadi. Lakini nimefurahi sana kumsikia katibu wangu anasema kwamba fomu hizi zimechukuliwa kwa asilimia kubwa, maeneo yote watu wamejitokeza na wamejitokeza kwa wingi. Hongereni sana. Kina mama tunaweza. Kwa taarifa hii inaonyesha wazi kwamba kina mama wanaweza, lakini kina mama hawa wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Na ninasema wanakipenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanaamini kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi, amani na utulivu utaendelea kudumu ndani ya nchi hii. CCM oye!
Oye, chaguzi zetu bado zinaendelea. Tumeanza ngazi ya shina kwa chama, tumekuja ngazi za matawi kwa jumuiya, tumemaliza alhamdulillah, na sasa tunatarajia kwenda kwenye ngazi ya wadi ambapo fomu tayari nadhani zimeshakuwa zimetoka. Kwa hiyo tunaendelea na ngazi za juu. Kwa hiyo tukasema si vyema tukakaa bila kuonana na viongozi wapya walioingia, lakini ili kuwapa hamasa, tuwahamasishe na wenzetu waendelee kugombea nafasi nyingine ambazo zinaendelea.
Na kuombeni tushirikiane, tufanye kazi ya kukiendeleza chama chetu na jumuiya zake, kwa sababu chama chetu kinatukomboa sisi wanyonge, na wanyonge hatwendi kama si Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Nalo kuombeni tushirikiane kufanikisha chaguzi zetu za chama na jumuiya zake.
Tumeyasikia mliotueleza, wengine wa zamani, wengine wapya, na tutayafanyia kazi. Lakini watu wazima wamesema, ukilea mwana mwema na mwana mui mlee. Yule ukimpa chele, yule mpe nyelele. Humjui akufaae, akupae maji mbele. Waheshimiwa, mnatuita hapa, tunakuja kidogo sana, lakini tuko wengi. Kwa hivyo ombi langu, mtupitie na matawini, kwa sababu sisi tushazoeleka. Ukaenda ukaita mkutano, wanakuja watu wawili au watatu, utaeleza kumbe ndo hayo hayo, kwani nani asojua? Mtu akataka kata kwenda piga uchaguzi, hakutaka basi, lakini usalama anautaka, lakini maneno yake ndo haya. Lakini sasa mtoto akampiga mama tu, huwa hamuogopi, lakini na baba apige au dada apige. Kwa hivyo waheshimiwa, sie tunapiga, lakini tushazoeleka ile mikwaju kwa wale wanachama wetu haiwaumi, lakini mkaja mkapiga na nyie, angalau watashtuka shtuka hivi kidogo. Niishie hapo mheshimiwa.
Na mitende yake, si ndio? Lakini na Mheshimiwa Mtumwa akasema na yeye katika kiasi hichi ambacho mimi nimekitoa, basi na yeye anakiongezea ili mkaongeze tena ya pili, si ndio?
Haya.